Naam, katika kilimo cha nyanya, moja ya changamoto au matatizo kwenye matunda ni tatizo hili hapa la kuoza kitako cha nyanya. Sasa katika somo la leo tutaenda kuona ni sababu gani ambazo zinapelekea tatizo hili, lakini jinsi gani ya kuweza kudhibiti tatizo hili. Karibu sana. Na moja ya sababu ambayo inapelekea tatizo hili ni upungufu wa madini ya chokaa au madini ya calcium katika mmea. Sasa madini haya ya calcium au hiyo jamii ya chokaa, endapo kama yatapungua au yakikosekana kabisa katika mmea, basi huweza kupelekea tatizo hili. Lakini hii vile vile inaweza kusababishwa vile vile na upungufu wa maji, lakini maji yatapelekea kutolainisha madini haya ya calcium endapo kama utakuwa uliweka mbolea yenye madini haya, kwa mfano zile mbolea za keni, basi upungufu ya maji au ukosefu wa maji upelekea ile mbolea ya keni kutolainika vizuri pale kwenye udongo. Kwa hiyo mwisho wa siku ile mbolea inakuwa hainyonywi vizuri au ikachukuliwa vizuri na mmea, kwa baadaye inaweza kapelekea tatizo hili. Sasa tatizo hili inaweza ikapelekea au ikasababishwa kutokana na mazingira mawili: mazingira ya hali ya hewa, ni kipindi cha mvua au ni kipindi cha jua kali. Kwa hiyo kama wewe umepata tatizo hili kwenye shamba lako, ni vizuri zaidi ukaangalia kama tatizo hili limetokea kipindi gani, kile kipindi cha mvua kuwa nyingi, yani ulilima nyanya kipindi cha mvua, au kipindi kile ambacho cha kiangazi, yani kwenye udongo hakuna maji ya kutosha. Hebu tuende tukaangalie endapo kama ulichelewa kuweka mbolea zenye madini haya ya calcium, hasa zile mbolea za chumvi chumvi, na kipindi cha kiangazi, yani umelima nyanya, umepanda nyanya zako kipindi cha mvua, lakini ikaenda inapotaka kutoa matunda tu, basi maji yakakosekana kwenye ardhi, yani ikakutana na jua kali. Mara nyingi kipindi kama hiki matunda yale ya kwanza yale huwa yanaweza kukutana na hii changamoto, na kwa sababu kipindi cha jua linakuwa kali kipindi hicho, na mbolea uliyoiweka mara nyingi huwa inachelewa sana kuyayuka, hasa hizi mbolea za chumvi chumvi mara nyingi huwa zinachelewa pale. Kwa hiyo kama zitachelewa kuyayuka kutokana na upungufu wa maji, wewe utakachokifanya sasa ni kuhakikisha basi maji yanakuwepo ya kutosha. Utakuwa unamwagilia ile miche yako kuhakikisha ile mbolea inayayuka pale chini. Lakini kwa mara nyingi huwa matunda yale ya kwanza yanayotoka yanaweza kukutana na hii changamoto. Lakini kama utawahi mapema kuweka ile mbolea miche ikiwa bado kidogo haijaanza kutengeneza maua, ukichelewesha maua yakianza kutengenezeka alafu ukaja kuweka hii mbolea, basi itapelekea ile miche kutonyonya au kutotumia ile mbolea ambayo ulimweka pale, ile mbolea ya chumvi, kwa sababu kwenye ardhi hakuna unyevunyevu, kwa hiyo mbolea haijayayuka vizuri. Kwa hiyo tarajia matunda yale ya mwanzoni kama hivi unavyoona matunda ya mwanzoni yanaweza kuharibika. Sasa kwa kipindi kama hiki unachotakiwa kufanya wewe ni kuhakikisha basi unapiga ile mbolea ya majani, yani mbolea ile ambayo unachanganya kwenye maji, zile mbolea zenye madini haya ya calcium. Kwa hiyo wewe ni jukumu lako sasa kutafuta au kumuuliza mtaalamu wa kilimo aliyopo karibu nawe ni mbolea gani ambazo zinasaidia matunda zaidi kwa ajili ya kukua na zenye madini haya. Kwa hiyo kuna mbolea ambazo zipo kwa ajili ya kukinga matunda yasiweze kuathirika ambayo yanatoa madini haya ya calcium. Kwa hiyo utajitahidi sana kupiga mbolea hizi kwenye majani, kwa sababu kwenye ardhi tayari hakuna maji, na mkiweka mbolea tena ya chumvi pale chini utajiona kabisa kwamba mche hauwezi kutumia ile mbolea ambayo ipo pale ardhini. Kwa hiyo inahitajika itumie njia mbadala ya kuchukua mbolea, na njia hiyo ni njia kwenye majani. Sasa mfano matunda yetu haya, ukiangalia matunda yale ya mwanzoni kabisa yalianza kuathirika na tatizo hili, lakini baada ya kupiga hizo mbolea za kwenye majani tukajitahidi kuokoa matunda ya juu. Mara nyingi huwa nyanya, matatizo haya matunda yanapoanza, yale tunda lililoathirika basi tena linakuwa lina namna, basi ndio maana tunalichomoa hivyo tunalitupa, lakini tutajitahidi sasa kuokoa matunda yanayofuata. Na ukijaribu kuangalia matunda ya juu yote hayo yameweza kupona na hayana shida tena tatizo kama hili.
Na kwa kipindi sasa cha mvua kali, yani kile kipindi ambacho mvua inakuwa nyingi sana, ardhi inakuwa imelowana sana. Kwa hiyo ukiendapo kama utaunga mbolea ya chumvi chumvi zile kwa ajili ya matunda pale chini, mbolea inaweza ikapotea yote pale chini na isiweze kufanya kazi kabisa. Unaweza kukutana na changamoto hii pia. Sasa kwa kipindi kama hiki cha mvua, matunda huwa mara nyingi huwa yanaoza kwa yote kwa pamoja, na hii ni hatari sana kwa sababu mbolea nyingi inakuwa haijaweza kutumika pale na matunda tayari yashakuwa yameshatengenezeka. Kwa hiyo yale matunda yanakosa hii madini haya ya calcium mara nyingi. Sasa unachotaka kufanya kipindi kama hiki ni kuhakikisha basi unapiga tena zile mbolea za kwenye majani ambazo zenye madini haya. Kwa hiyo hata kama uliweka mbolea ya chumvi chumvi kwenye miche yako, na kipindi kama hiki tumesema kwa sababu maji yanakuwa mengi, kwa hiyo ile mbolea kwa asilimia kubwa sana inaweza isifanye kazi na ikapotea yote. Kwa hiyo kupata tatizo kama hili nalo ni inaweza ikatokea ukapatwa na hili tatizo. Kwa hiyo njia ya kudhibiti ndiyo hiyo tu ya kuweza kuhakikisha basi kipindi kama hiki unapiga hizo mbolea za kwenye majani. Basi ndugu yetu, kama una swali lolote lile kuhusiana na somo hili au masomo yaliyotangulia kupitia chaneli hii, naomba usisite kutuandikia hapo. Lakini kama ulikuwa bado hujasubscribe pia, naomba usisahau kufanya hivyo, kwa sababu ili uweze kuwa mwanachama katika chaneli hii unahitaji kufanya hilo zoezi tu la kuweza kusubscribe, na utabonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuruhusu ujumbe kuja endapo kwa kazi mpya au video mpya itakayotengenezwa itakapokuwa hewani, basi utajulishwa.